Siku moja ni kama vile Yesu alikuwa anaongea na watu hivi, na ukisoma kile kitabu cha Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 18 kwenda chini pale, ni kama mazungumzo yaliyoenda namna hii. Ni kama wanamuuliza, ni kama swali, mfano kama swali kwamba hivi Yesu, tunafanyaje kama mtu ni kipofu? Akasema kama ni kipofu tunampa kuona. Kama ni kiziwi je? Akasema kama ni kiziwi tunampa kusikia. Okay, kama amefungwa tuna majini jini hivi, asema kama amefungwa na majini tunamfungua yule, tunampa kufunguliwa. Okay, na kama ni maskini je? Maana wakasubiria wakatarajia atasema kwamba kama ni maskini basi mnampa hela. Cha ajabu akasema kama ni maskini inabidi tuanze kumpa ujumbe, yani tumfundishe. Yani maskini utakikani kumpa hela. Maskini usimpe hela, kwa sababu ukimpa hela anakimbilia kwenda kwenye ununuzi, matumizi, matanuzi. Ndio kazi ya maskini. Yaani mtu yote mwenye mawazo ya kimaskini akipata hela anafikiria ni kitu gani cha kwenda kununua. Sasa unisikie vizuri. Masikini usimpe pesa. Kitu cha kwanza ambacho maskini unatakikana kumpa ni kumpa ufahamu. Umfundishe maana ya pesa. Umfundishe matumizi ya pesa. Na hii ni shida kubwa sana ambayo ipo katika bara letu la Afrika. Umaskini umetutesa kwa muda mrefu, na kwa hiyo kila tukipata pesa tunakimbilia kwenye matumizi, na hata matumizi yenyewe hatujui jinsi ya kutumia pesa. Na hii ndio sasa mataifa yenye pesa yana take advantage. Yana take advantage ya ujinga wetu, ya kutokujua kwetu. Na wanajua tu kwamba hawa Waafrika hawa Afrika hawa hawajui mambo ya pesa. Sasa kwenye pesa, na hasa tukizungumzia mataifa ambayo yanatukopeshaga pesa, wanazo tabia, desturi, mila, jadi, yani vitu ambavyo kwao vimeshakuwa kawaida, ambavyo sisi kwetu sisi Afrika hivyo vitu havipo. Kuna vitu vingi, nizungumze viwili haraka haraka ili nikusaidie. Wanaotukopesha pesa, na hii nazungumza kwa uchungu baada ya kusikia kile ambacho kimetokea kwenye ile nchi ya jirani ile kule karibu na Mbeya kule. Kuna kitu kimetokea pale. Kuna ngozi nyeupe imeingia pale. Mataifa haya ambayo yanatugaia pesa, yanatukopesha pesa, wana tabia mbili ambazo nataka niziseme. Ziko nyingi lakini nizungumze mbili. Number 1, mataifa ambayo wanatukopesha pesa, yani ambao wana hela kuliko sisi, wao wana desturi, tabia, mila, jadi, mpaka imeshakuwa kawaida ya kufanya kazi kwa bidii. Nikizungumza kufanya kazi kwa bidii, nyie mnaonisikiliza wengi hamfahamu nyie. Habari ya kazi kwa bidii hamwijui. Wengi hamfahamu. Wengi ni porojo tu. Sasa wao wanafanya kazi kwa bidii, tabia ambayo wako nayo. Number 2, wanafanya kazi kwa bidii bila kusimamiwa na mtu. Sisi hizo tabia hatuna. Ukimkuta mtu anafanya kazi kwa bidii, pengine ameambiwa atafukuzwa akionekana mvivu. Au anafanya kazi kwa bidii kwa sababu kuna mtu anamsimamia moja kwa moja. Lakini yeye binafsi ndani ya moyo wake hakuna desturi, hakuna mila, hakuna jadi, hakuna tabia ya kufanya kazi kwa bidii bila kusimamiwa na mtu. Sasa iko hivi, wanaotupa hizo pesa wao ndivyo walivyo, na kwa sababu hiyo inawasababisha kupata pesa. Sasa sisi tunapewa pesa, lakini kwa sababu hatuna tabia ya kufanya kazi kwa bidii bila kusimamiwa na mtu, ukweli ni kwamba tutaendelea kukopa, tutaendelea kusubiri kupewa pesa, na mwisho wa siku tunavyoviweka kama dhamana ya mikopo ile, unasikia, vitakwenda kushindwa na hao jamaa watafanya kile ambacho leo wanafanya katika nchi ya Zambia. Hatuna tabia ya kufanya kazi kwa bidii. Hatuna tabia. Na kwa hiyo hatuna tabia ya kujua kutumia pesa. Mimi nawaambia mapema hivi, mwisho wa siku, maadamu hatufanyi kazi kwa bidii pasipo kusimamiwa, tunavyoweka kwa dhamana vitakwenda kuisha vyote, na mwisho wa siku jamaa wanakuja kututawala kupitia nguvu ya uchumi. Sasa kama hatuwezi kufanya kazi kwa bidii bila kusimamiwa, kuna sababu gani ya kuchukua mikopo kwa jamaa? Yaani ni hivi, tungewaambia jamaa, jamani sisi wavivu, sisi wazembe, njooni mfanini, mtawale tu, inatosha.
Kwa sababu moja ya sifa ya mtu ambaye ni mzembe, wazembe wote ni wavivu. Wavivu. Sasa unafikiri nchi inakopa, itakwenda kupata wapi hela za kulipa? Kama wewe na mimi hatufanyi kazi kwa bidii. Maana yake ni kwamba baada ya muda mchache tu ni kwamba mkopo utatushinda na jamaa watachukua vile ambavyo tumeweka dhamana. Sasa tusiposhtuka mapema. Na uko wenyewe wao wanajua, wanatujua sana, wanatujua kwamba ile ngozi nyeusi ile kwa kuchapa kazi haiwezi ile, inapendaga kula tu. Na ndivyo tulivyo. Huwezi ukafanikiwa bila kufanya kazi kwa bidii. Moja ya sifa ya watu wote ambao ni matajiri ni watu ambao wana bidii, na wavivu wote ni wazembe. Masikini wote ni wazembe, ndio maana yake. Sasa tubadilike. Masikini wote ni wavivu na ni wazembe, ndio sababu hawana kitu. Hata ukimweka sehemu ambapo kuna ardhi nzuri, kuna kila kitu, bado atalia umaskini na atakwenda kutafuta sehemu ya kupewa. Tuondoe mawazo ya kupewa pewa, tuchangamke Afrika. Dunia ile haina huruma na sisi. Mimi nawaambia mapema, na mambo mengi ya kusema, lakini hamko tayari kusikiliza. Naitwa Mzee Fumbwa Macho, kazi yangu ni kufumbua macho ili ukae vizuri. Unasikia, ufanye kazi kwa bidii, ubaki na nchi yako, vinginevyo utatawaliwa katika nchi yako na hakuna mtu atakayekuonea huruma. Dunia haionee huruma, wana take advantage of you. Take advantage over you. Hawajali.